Subscribe Shavu TV uwe wa kwanza kuona video zetu. Tufollow Instagram tunatumia pika_chakula chetu. Leo tunapika mihogo ya kuunga. Ni mitamu sana. Yaani kama wewe ni mpenzi wa mihogo utapenda zaidi, na kama sio mpenzi, hebu jaribu hili pishi, alafu utakuja uniambie. Angalia muhogo, eh? Muhogo unavutia, eh? Muhogo unaita, mtamu balaa. Kwanza kabisa taosha mihogo yetu kama ni michafu. Kama unavyoona mihogo yangu mimi ilikuwa ina matope matope kidogo, kwa hiyo niliiosha. Naiosha kabisa. Baada ya hapo naikatakata. Naikatakata vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi katika kuimenya. Nakata mihogo yangu yote ili inipe urahisi katika kuimenya. Naimenya mihogo yangu kama unavyoona hapo, na hakikisha natoa maganda yote. Muhogo unabaki mweupe kabisa kama unavyoona. Baada ya kuimenya nitaikata vipande vidogo vidogo, na baada ya kuikata vipande vidogo vidogo, basi kile kiini cha ndani ambacho kimeshikiliana na mzizi nakitoa. Nakitoa kile kiini kilichoshikiliana na mzizi. Naitengeneza mihogo yangu namna hiyo, naikata vipande vidogo vidogo kama unavyoona. Na maandalizi yangu nina vitunguu kidogo, hoho na nyanya. Nyanya isiwe kubwa, yani nyanya hata moja unatumia pamoja na chumvi. Unatumia nyanya moja tu ya wastani, usitumie nyanya nyingi. Katika sufuria langu na mimina mafuta kiasi, naweka vitunguu, na kabla vitunguu havijaiva basi na mimina mihogo. Kama unavyoona, lengo sio kukausha yale mafuta, na mimina mihogo kama unavyoona hapo. Nikishamaliza kumimina mihogo yangu, naigeuza. Naigeuza kwa muda. Nageuza mihogo yangu kwa muda. Naendelea kugeuza hapo kama dakika moja, moja na nusu, naigeuza mihogo. Kama unavyoona mihogo yangu mafuta, yani mafuta yamekaa katika mihogo. Mafuta yote, I mean mihogo yote tayari ina nini? Ina mafuta. Na kama unavyoona inakuwa kama imeanza kubadilika rangi fulani hivi. Baada ya hapo na mimina nyanya. Nyanya yangu sio kubwa, ilikuwa nimetumia nyanya moja tu ya wastani. Sio ndogo sana, sio kubwa sana, ni ya wastani. Usitumie manyanya mengi mpaka akaleta uchachu. Yaani ni nyanya tu ya kuleta kale ka ladha fulani hivi na ka rangi fulani hivi, kamchaluko mchaluko. Baada ya kuweka nyanya na geuza geuza, alafu nakuja naweka hoho na chumvi. Baada ya kuweka hoho na chumvi, naendelea kugeuza, nageuza, naendelea kugeuza mihogo yangu kwa muda wa kama sekunde 30 mpaka 40. Nageuza. Baada ya hapo basi nakuja na mimina maji. Kama unavyoona na mimina maji, na maji yenyewe unavyoyamimina basi inabidi ujue nature ya mihogo yako. Ni migumu sana au ni milaini sana. Kama ni milaini sana usiweke maji mengi. Mimi mihogo yangu ilikuwa ni ya wastani, sio migumu sana, sio milaini sana. Kwa hiyo nimeweka maji kama unavyoyaona hapo. Kama ni migumu sana inabidi uongeze maji. Uongeze maji yawe mengi kidogo zaidi ya hapo. Basi nitafunika mihogo yangu, baada ya muda nitafunua, nitageuza, nitaendelea kuigeuza geuza ile mihogo ili ishikane shikane. Nitaigeuza, nitageuza geuza. Naonja na chumvi jamani, msisahau kuonja chumvi, msije mkatenga chakula ambacho hakina chumvi. Unageuza mihogo yangu kama unavyoona hapo. Mihogo iko tayari kabisa. Kama unavyoona rangi nzuri, mihogo mitamu.
Mihogo inavutia. Jamani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu wa kwanza kuona. Karibuni tule.